Yale tuliyotekeleza na yale tunayoendelea kuyafanya na yale tutakayoyafanya. Ukichukua ilani ya Chama cha Mapinduzi hii hapa, tumeeleza mambo mengi sana tutakayoyafanya kwenye kilimo. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Nchi ya Tanzania tunaona kilimo ndio muhimili wa uchumi wa nchi yetu. Kilimo ndio kimeajiri Watanzania walio wengi. Kilimo kinachangia zaidi ya 30% ya fedha za kigeni. Kilimo ndio tunapata malighafi zaidi ya 65% ya malighafi za viwandani. Lakini kilimo ndio pesa, kilimo ndio maisha. Ndio maana sisi kutoka kilimo tumeanzisha msemo, tunasema kilimo tunaita maisha yetu. Kilimo maisha yetu, kilimo maisha yetu, kilimo maisha yetu, kilimo maisha yetu. Kwa nini kilimo ni maisha yetu? Tumesema kilimo ni maisha yetu kwa sababu bila kilimo hatuwezi kupata chakula. Chakula chote tunategemea kwenye kilimo, na kama ujara huwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo tunategemea kilimo kitupatie chakula, watu washibe. Na ndiyo maana rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweka mkazo kwamba yeye atasimamia ipasavyo kilimo cha nchi hii. Na kutokana na hatua hizo basi, nchi ya Tanzania katika kipindi cha miaka mitano toka mwaka 2015-16 mpaka leo tumeweza kujitosheleza kwa chakula kwa zaidi ya 121%. Kwa hiyo tumekuwa na utoshelevu, hakuna njaa, hakuna nini. Hebu jipongezeni kwa kufanya kazi nzuri sana kwenye hiyo. Tunataka sasa tuendelee kuhakikisha sasa tunakiimarisha kilimo zaidi, lakini ili kilimo kiwe na msaada zaidi, lazima tuimarishe sekta ya kukopesha wakulima, kwa sababu wakulima wanashindwa kupanua kilimo chao kutokana na pembejeo zikiwa ziko juu, hana hela za kununulia, anapohitaji hela za kufanyia nini hapati. Kwa hiyo tunataka kuimarisha kitengo cha mikopo. Ndio maana serikali yenu ilianzisha benki ya kilimo kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wakulima. Serikali itakachokifanya ni kuongeza mtaji kwenye benki ya kilimo, lakini sambamba na hilo tuna mfuko wa pembejeo wa kuwakopesha wakulima uko chini ya Wizara ya Kilimo, nao tutauimarisha ili mikopo iongezeke. Zaidi ya hapo, kuna mikopo ya halmashauri kutoka kwenye vyanzo vya ndani ambayo ni 10%, nayo tutaisimamia vizuri ili vijana wapate 4%, akina mama wapate 4% na walemavu 2%. Zote hizo tutazielekeza kwenye sekta ya kilimo, kwenye uvuvi, kwenye ufugaji ili kuboresha maisha yetu. Tuko pamoja? CCM oye! Hayo tunakusudia kuyafanya, lakini tunataka tuanzishe ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na masoko ya uhakika. Tumeamua kuimarisha uhifadhi. Uhifadhi ni pamoja na kujenga magara ya kisasa. Hapa Vwawa mmeona bilioni 5 na milioni 800 zilikuja, tunajenga sailo pale. Tunataka tena tupate fedha nyingine tujenge vituo vingine kwa ajili ya kuhifadhi mazao yetu. Hilo tunategemea kufanya. Lakini jambo lingine, tunataka tuimarishe masoko. Kwenye masoko, pamoja na mkakati niliosema pale awali wa kuanzisha soko kubwa la kimataifa la mazao, na lingine liko kule wilaya ya Momba, lakini tunakusudia kurasimisha kitu fulani, tunatengeneza soko la awali ili wakulima wao wanauza kwenye soko la awali na wale watu wa nje waje kwenye soko la upili, au kwa lugha ya wenzetu wanaita secondary market. Haya yote tutayafanya chini ya usimamizi wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kama mtamchagua na kama mtanichagua mimi. Kwa hiyo mambo ni mengi na mazuri.